Kabisa kwenye exclusive interview tuko hapa Superdome na dada yetu hapa Siwa, mambo mengi sana kuzungumza naye. Mambo, umependeza.
Poa. Asanteni, asante asante.
Vazi la leo nani kahusika?
Vazi la leo nimehusika mimi mwenyewe, sio mchanganyiko.
Ehe, sio mchanganyiko.
Duka langu lile unalizarau lile. Ndio limebadilika. Kwa hiyo wananipenda watu kunivesha sana kwenye matukio yangu, lakini nimeona nijiveshe mwenyewe jamani, usijisahau mwenyewe pia.
Sure. Yeah, kweli. Lakini makeup pambe ujue.
Pambe
Yes.
Sana.
nilimwambia mpambaji wangu ile kitu kipo live, kwa hiyo kaza mkono. Jitahidi.
Pengine hasa ukosi kiasi gani hasa mpaka chini?
Basi bwana kaka, usinikumbuka.
CEO ujue.
Ya mimi sio.
Kwa CEO kwa inspire vijana wadogo ni kitu cha kawaida.
Kwani mimi ni mtu wa mahesabu, wa mahesabati. Mimi kwanza somo la hisabati nilikuwa nikifika mimi natoka nje.
Ni kama ipunguki.
Ni hela kawaida tu, hela ndogo ndogo tu. Sio kihivyo, ni kawaida.
Sure.
Yeah, ndio.
Nikupongeze pia, umekuwa na chemistry nzuri sana na mashabiki zako. Hiyo pia hata kwenye ngazi ya familia ipo. Dulla juzi bana amesema bana wewe ndio ulikuwa unampeleka baadhi ya sehemu.
Sehemu za wapi tena?
Analetewa, yani kuna baadhi ya wanawake dada ndo ananiletea.
Mtu ana balaa yule.
Kuna ukweli wote.
Unajua akili zake sio nzima yule mtoto.
Usiniambie.
Yule mweu. Sasa kama anaongea hivyo sasa namkumbusha kweli Mungu ni dhambi. Hata kama hiyo kweli. Ndio aseme vile.
Dada mtu.
Da, Dulla Sega nikosea sana.
Sema inaonekana mdogo wako kumbe tunamlaumu, lakini kumbe chanzo wewe sasa.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio alichothibitisha kuna vya kurithi kwa baba, lakini alisema pia kuna vingine analetewa na dada.
Ndugu yangu. Dada analetea bwana, ni utungaji tu katunga, lakini si kwamba labda ni kweli. Mimi nichukue mwanamke nimpe kwanza. Mimi ni dada mkubwa ujue, usinichukulie poa. Mimi kwenye familia mimi ni mkubwa. Kaka yetu wa kwanza, mimi wa pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata mwanamke nikimjua awe ameolewa.
Ameolewa
Kwa sababu wewe mwenyewe unajua. Hata kama mahusiano mimi kana mtu karibu, lakini mimi sijui.
sana
Yeye ananiambia tu rafiki yangu, lakini ananiambia kama huyu eti mpenzi wangu.
kweli.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo kuna kajiheshima kapo, lakini sema ndo familia, unaweza mkakaa mkacheka, lakini heshima lazima iwepo. Dada ni dada mkubwa, dada mkubwa. Mimi naitwa kubwa la maadui kwenye familia.
Kubwa la maadui.
Nikisema hii no no, na ukisema yes, ukienda mbele utaona kweli hii no. Na dada alisema mimi nakuacha, ikakupiga ngaka kichwa. Akija huko na maumivu tayari hiyo kaumia.
Hivi unajua leo kuna ile ambalo nimeliona baadaye nitakuuliza, lakini kuna kipindi ambacho Dulla alikuwa aliachanaga na Zailisa, baadaye Zailisa tukamwona kaja dukani kwako. Baadaye pia hata kwa Pendeza tukaona ule ushikaji pia unaendeleza sana kwako. Kwa nini na kwa ni hivyo?
Ni watu ambao tunatokea tu kupatana, lakini sio kwamba labda ni mawifi. Mimi tambulishi. Ila tunapatana tu. Kwa mfano kama nikizungumzia Pendeza, napatana naye kwa sababu tu yani imetokea damu zimeendana. Sasa binadamu, unajua sasa mimi nikakuona wewe, ikatokea tu damu zetu hazijaendana. Yaani hujanifanya kitu lakini sikupendi tu.
Ya kweli. Inatokea.
Na Zaini alikuwa mke wake amemuoa na akati ameolewa, na mpaka baada ya kuchika ni mtu ambaye ana heshima. Yaani Zai ni binti ambaye ana heshima sana.
Zai eh? Sure.
Ana heshima. Mimi nina jina la kiume. Umeelewa?
Ilikuwaje
Mimi unajua mtu mwenye jina la kiume. Yaani mimi jina langu liko la kiume. Kwa hiyo mara zote mwenye jina la kiume ana itikadi za kupenda kuheshimiwa. Unajua mwanaume anapenda kumheshimu. Kwa mwanzo shangaa sisi wenye majina ya kiume kuishi na watu kazi sana, sababu binadamu kuna kama vile wanaume wawili, sababu ile jina langu likipanda. Kwa hiyo mimi nipate mwanaume ambaye atanielewa kwamba huyu mtu yukoje. Kwa hiyo Zai aliniheshimu. Kwa mimi nilivutiwa na heshima tu. Yaani mwanaume wewe unatakiwa umheshimu tu kwenye maisha. Hamna cha zaidi ya heshima. Kwa hiyo mimi nilivutiwa sana naye.
Watu wakachukulia kama bana ndio maana alichokiimba Dulla kina ukweli, kwa sababu hao watu wote wewe ndio chanzo unaonekanaga nao sana.
Unaelewa? Kachazo hicho kuhusu nini?
Hata kama uachana nao wewe unaendelea nao
Sasa kuachana sio kwamba ndio mmewachana kimaisha au mmeachana kwa ubaya. Yaani kuachana sio vita, ni riski na kwa naisha. Kaenda kwa Dulla, riski imeisha, kampata mwingine, riski imeisha, inshallah atampata mwingine. Kwa hiyo ni maisha tu. Kwa hiyo isiwe vita. Yule kwanza ukiachilia yote ni msanii mwenzangu. Tunaigiza wote.
Kwanza
Na nini naye anaigiza pia Pendeza.
kweli.
Kwa hiyo ni watu ambao wasanii wenzangu, nikimchukia leo producer akitukutanisha, nitafanya naye vipi kazi vizuri? Nitaanza kuhofia kwamba huyu sipendani naye, yaani kile tupendane, mimi sijawahi kuchukiana na mtu. Yaani mimi kwenye maisha yangu kumchukia binadamu ni kitu adimu sana kwangu. Yaani dakika ya mwisho sana ambayo yani sijui unifanya nini ndugu yangu nikuchukie. Yaani wewe utakuwa umejipanga kweli kweli kunikera.
Sema kwa sababu kuchukia wewe kusema kweli ni ugumu sana. Ni ugumu sana.
Ngumu sana kweli. Sana.
Leo
Siwa, kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Kuna maisha ambayo Dulla anaishi, labda kama dada ulishawahi kumkanya, kuna vitu ambavyo anavifanya kuona hivi sivyo, ukasimama kama dada kumkemea?
Vingi sana namwambia.
Okay.
Namwambia vingi, lakini ndio Tunaambizana kama familia.
Yeah.
Akikosea ndugu yangu hichi sio kizuri, ni kawaida.
Yeah, kweli.
Ni bado mimi mwenyewe naona hapa sasa na watoto wangu na familia yangu, lakini bado na mama yangu kuna baadhi ya vitu nikosea ananiambia, haya mwanangu, pale kwa kweli uliongea sio kitu kizuri.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwa hiyo ndio hiyo, tunazidi kukua kila siku. Mimi pia nina ukubwa wangu na yeye mimi ni mkubwa wake, kwa hiyo kuelezana ni kitu cha kawaida.
Yeah. Leo tumpongeze kwanza mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Leo bwana amewapatanisha Dulla na Manara bwana, leo amewakutanisha na kawaidi.
Kwani waligombana?
Sasa sijajua maana pale kawaita kwenye stage pale
Magombane kisa nini? Wagombane kisa nini? Mapenzi yapo tu. Hapo mapenzi ndio fufa. Yaani mimi mapenzi nachukulia kitu ambacho kama kipo tu kitakuwepo, kesho hakipo.
Kisa kufurahi.
Yaani mapenzi na mgombane sote kisa mapenzi, mapenzi nini?
Amewapatanisha leo.
Baba, mapenzi kawaida sana. Sigombanishi watu kisa mapenzi. Yaani huwezi kugombana mwenzako kisa mapenzi, mapenzi.
Si Zailisa anatajwa?
Hapana, mapenzi yapo tu.
Ndio chanzo.
Chanzo cha au kugombana, mimi sioni kama amegombana, lakini labda kwa sababu ya hisia za watu wanahisi kama kuna vitu fulani ambavyo vimeingiliana pale. Kwa sababu tunajua maingiliana, huyu kamwacha, huyu kabeba, huyu kafanyaje, yani hiyo ni vitu vya kawaida. Na kwenye maisha vitu vinatokea ni kawaida tu, unachukulia simple yani.
Zile nyimbo.
Ila nyimbo si nyimbo, wasanii sisi ndio zetu yani. Mambo ya nyimbo sisi ukianza kuangalia nyimbo yani sio huwezi kuishi. Kwa hiyo sisi ndio maisha yetu hayo.
Mixer kupeleka na Oysterbay kipindi kile.
Yalitokea yote yamepita, tusameheana.
Kwa hiyo mkuu yuko sahihi kuwapatanisha sasa.
Kwa sababu unajua kila mtu hawezi kujua kwenye moyo wake, lakini mimi najizungumzia mimi kama mimi. Mimi kama mimi kawaida kwangu. Yaani kitu kikitokea kipita kimeisha. Lakini hujui mtu mwingine moyoni mwake anaweka nini. Kwa hiyo alivyowaita kuwapatanisha, kuzungumza nao ni kitu kizuri. Kama kafanya hivyo kitu kizuri, mimi sijaona, lakini kama kafanya ni vizuri.
Mimi nitakuonyesha video baadaye. Amewaahidi pia kuwapa milioni 5 5.
Nitapata hata mbili kwa Dulla hapo. Hapo mbili.
Maisha yako na
Wewe mbona jambo la muhimu sana unaniambia.
Kweli milioni 5 mkuu wa mkoa kaahidi.
Naanza kuiwahi kabisa mbili yangu hapo.
Neno moja kwanza kwa mkuu wa mkoa.
Baba tunashukuru sana kiongozi Chalamila, kiongozi wangu.
Chalamila,
Asante kwa upendo. Unajua ana kipaji.
Sure.
Kuwakutanisha watu pia ni kipaji na ni kipawa pia na kuthubutu.
Kweli.
Unaweza kusema kama wasipopatana je, lakini yeye hakujali kwenye hilo.
Kweli.
Tunashukuru sana kwa upendo baba. Asante kwa kutupenda babangu kiongozi.
Pengine katika zile milioni 5 za Dulla, za Manara tuziache. Kwenye zile hasa, una ombi lolote?
Hizo tano naziomba tu, mbili tunaomba mbili. Mbili naomba kaka.
Baba yetu mkuu
Ikikupendeza kaka tanipa.
Baba yetu mkuu wa mkoa, dada mtu naye anaziomba kidogo.
Siwa, kuna maisha ambayo kwenye Kombolela ambayo unaishi nayo, kuna watu wanajiuliza, Siwa haya maisha ambayo tunaona kwenye Kombolela ni maisha ya kawaida ambayo unaishi nayo kila siku?
Hiyo ni kuigiza hapa na maisha yangu, ila ni mcheshi, lakini sijamfikia Siwa.
Okay.
Kweli.
Siwa ni mtu ambaye yule ni mweu kabisa.
Tofauti kabisa.
Yule ni Siwa, unaweza kuishi naye, Siwa ni mwendawazimu. Kwanza anakuwa ni wage wake kabisa, sababu kuna muda unampanda kichaa. Kwa hiyo mimi ni Amina Ahmed tofauti na Siwa Kikala.
Sure.
Ila mimi ni mchangamfu. Yaani kalamu huwezi kuboleka. Tutaongea, tutacheka, tutafurahi.
Kuna changamoto ambayo uliwahi kukutana nao, mtu akakuchukulia mbona kama yupo vile ambavyo namuona kule, yani hii shida ishawahi kukutana kwenye jamii ambayo unakutana nayo?
Nyingi sana, ukiwa nakuogopa.
Okay.
Mtu akiona tu anakimbia, mama yangu mzazi penchamba, sasa siko huko.
Acha.
Kwa hiyo hiyo ni lazima.
Hapo kwa magulo.
Si unajua ile ulivyobeba karakta yako mtu anaona huyu ni yeye kweli, ni kwa hivyo. Unajua watu wengine wanaweza kuita kama wachawi.
Yeah, sure.
Wanaonekana kweli huyu mbona mchawi, lakini kumbe ni ile alivyoigiza kitu kweli, mtu kimemwingia kaona kweli kama huyu katendea haki ile swala.
Yeah, sure. Tumalize na hili hapa. Nimeona pia kuna wadada sasa hivi wameanza kuongelea kuhusu maumbile ya wadada wenzao kuwachamba. Mdada mmoja alikuwa anachamba wanawake weusi hawastahili kuolewa, hawastahili sijui na nini. Ile nadhani uliona ile. Ina maana gani hasa kwa mwanamke kumchamba mwanamke mweusi kwamba hastahili kuolewa?
Kwanza ana wazimu. Kwa sababu gani mwambie mtu hivyo? Mungu ndo anaumba.
Yeah.
Yaani mimi sikupanga kuumbwa mweupe na wala yeye hakupanga kuumbwa mweusi. Na mweusi na mweupe wote si binadamu.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Na mtu kumpenda mtu haiangalii rangi. Anaweza kawa mweupe haeleweki, au anaweza kawa mweupe mweusi haeleweki. Kwa hiyo yani ameongea kitu kibaya ambacho Mungu mwenyewe akimpendezi. Kwanza Mungu hapendi maumbaji wake kunaniliwa, kuzungumziwa.
Yeah.
Apendagi. Muda wote unaweza kugeuza kwa jeusi. Si unaungua tu moto jeusi fi.
Yeah. Yeah. Au unapata ajali.
Yani hatujaumbwa bado. Ndio maana ambao hujafa hujaumbika. Ndio maana sijamaliza kuumbwa hapa nilipo mimi. Muda wote nikitaka kutoka na mkabidhi Mwenyezi Mungu ni nusuru na mabalaa. Kwa sababu haujui kesho yako, tunajua tu tulikuamkia jana. Ila kesho hatujui, tunajua hapa sasa hivi tulipo. Ila kesho yetu hatujui. Kwa hiyo kwa nini mwambie mtu kitu kama hicho unaweza kumsimama kama zako? Kwanza wewe una maumbile mimi sipendagi, sio mzuri.
Hivi ni sahihi kwa nini wanawake wengi wanakuwa wanajichubua sana watu weupe? Au kuna ukweli ndani yake pia?
Kwenye weupe. Yani wana imani zao. Unajua kujichubua ni imani ya mtu. Kwamba mimi niko mweupe jina kama anapendeza, unajua?
Yeah, sure.
Lakini ni ujinga kwa Kwa sababu Mungu kama alitaka kukurangia kwa nyeusi, ameona wewe unastahili kwa mweusi. Na kuna black nyingine, black beauty. Fresh kabisa.
Ile afu unajua Valentine leo eh?
Leo sio kupendana leo. Lakini si wote wanapendana kila siku, kwa nini mzilishe siku jamani? Au mnazilisha siku zenu za kufanya uovu?
Kuna zile picha zenu zile nazipenda zile.
Za nani na nani tena?
Na nanilia.
Na mwenzangu?
Zile vipi zile? Leo awamu hii hamjaingia kupiga zingine.
Hatujapiga picha kwa kweli.
Kwa nini sasa?
Ah,
Mimi leo nimeshinda kwenye page yako leo juzi.
Unachungulia nini na umbe wako?
Nataka kuposti.
Mbona unakuwa hivyo?
Mimi sitaka kuposti.
Niposti nini?
Picha.
Sasa mimi napenda naye kila siku, lazima napenda naye Valentine Day. Kila siku tunapendana, sio lazima Valentine.
Sema mtoto nalo la nguo nyekundu ile mpige.
Ah, kwa inahusu nini? Hebu nipisheni. Inahusu nini?
Siwa, nikizungumzia kuhusiana na character ambayo unaicheza kwenye Kombolela, umekuwa ni mama Mashavu, lakini Mashavu ameolewa. Kuna character ambayo unaonyesha ni kwamba mtoto akiolewa ni kama mama vile, kuna vitu anataka kuvuna kwa mkwe wake. Hiyo ni moja ya kitu ambavyo umekionyesha. Tukitoka hapo umeozesha juzi kati tu.
Ambao ndio kwenye real life.
Yes. Unawaambiaje wa mama ambao wanatazama Kombolela, lakini huo husika ambao umeuvaa, kuna mama ambao wanafanya huku kwenye jamii ya kawaida kile ambacho nakifanya kwenye Kombolela?
Yaani mimi mama nawaambia tabia sio nzuri. Ndio maana Siwa ni mtu ambaye wa ovyo. Kwa hiyo sisi tunaelimisha wasifanye, ila tu watu wanapenda, wanafurahi na kuchekelea, lakini kile ni kitu kibaya kibaya hakitakiwi kufanywa. Hata mimi mwenyewe binafsi mwanangu kwa maisha halisi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa kweli.
Kwenda kwa mkwe asubuhi.
Yaani si kwenda kwa mkwe tu asubuhi, sio asubuhi tu, yani kwenda kwenda tu kwa mkwe pia naye haipendezi. Sio asubuhi wala sio mchana, yani kwenda kwenda tu kwa mkwe haipendezi. Sababu unaweza ukapumua mbele ya mkwe. Unajua ule sasa kuna kuolewa ghafla.
Kweli.
Mara pwa mbele ya mkwe wako na sio nini jamani.
Kweli. Neno lako la mwisho kuhusu Tanzania Film Awards.
Ah, ni kitu kizuri. Tunzo ni inamfanya msanii ajisikie vizuri.
Ya, kweli.
Na wao ndo majaji wanakaa, wanafikiria, wanawaza huyu aingie, huyu asiingie. Basi inshallah watakaopata inshallah, hata kama hujapata ni moja wapo na mshindi, kwa sababu tayari umechaguliwa kwenye nominees.
Neno lako la mwisho kwa kuna binti ambaye yuko kitandani analia sasa hivi kwa sababu hajapostiwa na labda na mpenzi wake. Una lipi la kumwambia?
Inahusu nini? Mpenzi nini? Yaani mpenzi, mimi na wapenzi kibao watazamaji wananitazama kisa nini? Yaani mpenzi ni kwanza mapenzi yani kawaida, yani chukulia simple, yani ukimpata tamba naye. Akiwa hayupo pia yamekuisha, huwezi kuforce. Yaani pambana, pambana maisha yako, achana mambo mapenzi mapenzi, kujilizaliza vitu gani? Yaani kwa nini ulie? Yaani kwa sababu gani ulie? Unajua mtu akishakuona unalia anaona kabisa wewe umekili udhaifu. Usilie, pambana wewe. Tafuta wapenzi wengi wengi basi. Unajua leo kama hajakuposti wewe atakuposti mwingine.
Siwa, naomba nikuulize swali la mwisho. Kuna juzi ulifanya audition ya wasanii kwenye usanii wako. Nikapita kwenye page yako nikakutana na comment watu wanasema sio nataka kuondoka kwenye tamthilia ya Kombolela, huenda ndio maana atengeneza usanii wake. Shabiki kama alizo swali kama unaweza kuambia upo kwenye tamthilia ya Kombolela ama unataka kuondoka ndio maana atengeneza usanii wako?
Hapana, sio kwamba nataka kuondoka. Mimi nitaendelea kuwepo kwenye Kombolela. Labda mwenyewe mwandishi akiniandika asinione kama natakiwa kuendelea. Lakini kama akinihitaji nitaendelea kuwepo. Mimi nimelala asubuhi leo. Show yangu ilikuwa jana kitambaa cheupe, nimeshinda, nimelala asubuhi. Lakini sasa hivi nimekuja kwa sababu gani? Hii nimechaguliwa kupitia Kombolela na bosi wangu ndio yupo ameniamrisha. Yaani wao ambao nimewachagua mimi ndio bosi wao. Lakini mimi pia bosi wangu Abdul. Umeona? Kwa hiyo hapo sipokuja na moja tia amri ya bosi wako. Kwa hiyo mimi bado nipo kwenye Kombolela. Kazi nitafanya sikote huku na huku na huku na huku. Kule mimi ndio tajiri, lakini huku kwenye Kombolela mimi pia nina bosi wangu. Kwa hiyo na nimeamua kufanya hivyo kwa sababu mimi niliweka nadhiri kwamba ikitokea siku yani watu wamepata kunijua kupitia kazi yangu, nitasaidia watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu namshukuru kweli, nimepata watu, yani wasanii nimewapata sana. Wasanii wanajua na ni wasanii wazuri. Yaani ambao wako kiwango cha chini kabisa ni wachache mno. Lakini pia nimewachukua wote. Yaani ilibidi niwachuje ila nimeshindwa kuwachuja. Jana wasanii wamejiandaa, wamenitengenezea picha, bonge la picha. Si wa asante kwa kutusaidia. Yaani mpaka jana nimelia. Kisha kuna mimi nalia ndugu yangu. Nalia kwa hisia Nakwambia picha hilo, mapicha picha, yani ma surprise ya kutosha.
Pambe.
Kwa hiyo kuchuja mwenyewe nilishindwa, nimchukue nani nimwache nani. Kwa hiyo niona niwachukue tu wote. Tunzo juu mashabiki wamenipa tunzo juu.
Wamekuletea?
Kitu cha kioo.
Wow.
Kipo kinang'aa hivi juu juu. Kwa hiyo nilikuwa sijui chochote. Sio nyota, ni watu wanaona unachokifanya.
Ndio nyota hiyo.
Unajua kila mtu ana jicho lake. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ambacho wamekiona ninachokifanya kwamba huyu bwana anapambana sana.
Ile karakta ya kuigiza ya uchizi ni karakta ngumu sana. Kwa hiyo watu wameona kabisa huyu kwa kweli mbona anapambana huyu binti.
Sana. Ana deserve.
Kwa hiyo mimi sikujua chochote, na tu panda hapo juu kuna surprise. Kaja Dula anataka kuniokotesha tajiri. Kumbe kuna mambo mazito kama yale, yani yale ni zaidi ya kuokoteshwa.
Ya sana.
Ni kitu ambacho kimeishi, yani ni alama ambayo imekaa kwenye moyo wangu. Yani wale watu wanaonyesha upendo mkubwa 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 mno.
Sure. Sana.
Kwenye hili kuna baraka za Abduli zipo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Baraka za nini?
Za Abduli katia baraka kwa hiyo
Vibaya mno. Yaani kila anachofanya namwambia hiki na hiki, namwambia vibaya, yani vibaya mno. Hata wale waliochukua picha ambao ndio baba kameramani wangu ambao wataweka vitu vya kampuni wanachukia kule kule ofisini kwetu.
Okay.
Abdul afu ndo anafanya na mimi ofisini kwangu. Sababu nina NGO na kampuni yangu. Sio foundation na sio entertainment.
NGO.
Kwa hiyo jana ilikuwa inafanyika shughuli ya Sio Entertainment. Kwa hiyo kesho utakuta mimi niko kwa mtu yatima, kesho nasaidia mtu, ile ni kazi ya foundation.
Yeah, foundation.
Nitafanya pia na foundation kwa sababu kuna kitu tu nikaa kinaniwia tu ambacho yani kinaniambia nisaidie mwingine.
Kweli. Yeah, kweli.
Kwa hiyo sasa sio mimi, ni hicho kitu ambacho najisikia moyoni mwangu kwamba saidia mwingine, saidia mwingine, saidia mwingine.
Okay. Sawa kabisa.
Sijui kwa nini, lakini ndio nafanya hivyo.
Yeah.
Basi kuna watu wengine wanakuja duniani kwa kupitishwa tu, labda umenielewa sijui.
Wewe mzungu. Yaani unaelewa kizungu wewe.
Unaweza ukawa ni daraja la mwingine kufanikiwa. Kesho na kesho kutwa basi yeye akikaa niombe hata dua kwa Allah.
Kweli kabisa. Mungu akubariki sana.
Inshallah.
Asante.
Amen.